Karibu sana katika sehemu hii ya 30 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 29, kama na kumbukumbu nzuri, tuliisha pale ambapo baada ya kutoka mlangoni na panga na nikamkata mtu kichwa kikaanguka chini. Sikuamini kabisa kichwa cha mtu yule niliyemuona. Jana mwite nini kitaendelea, mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 30. Kichwa cha binti Juli kilikuwa kimekatwa na kikawa kipo sakafuni. Yalikuwa na maajabu sana, mwili haukuweza kabisa kuonekana na hata pia kuna damu zilizoweza kumwagika. Mwili haukuweza kuonekana, hata damu pia hazikuweza kabisa kumwagika. Nilitazama vizuri sana kile kichwa na ndipo nikaona sura ikiwa inabadilika na kuanza kutoa mapembe, lakini pia ngozi yake ikiwa inageuka kama ya nyoka. Kilianza kubadilika kile kichwa. Nilichokifanya huo wakati ni kukimbia kabisa na kuondoka mle ndani. Hii ilikuwa ni nyumba yangu ya pili baada ya kukuta jeneza likifunguliwa kwenye nyumba ambayo tulikuwa tunaishi na Kidema. Hiyo ilikuwa ni mara yangu ya pili kukutana tena na maajabu ndani ya nyumba. Ilikuwa ni mara ya pili nakuta maajabu ndani ya nyumba. Ilikuwa ni usiku sana, lakini niliweza kukimbia kadri ambavyo niliweza, na hatimaye nikafika sehemu ambayo nikakuta watu wakiwa wamekusanyika. Nilikuta watu sehemu. Kelele zilikuwa zikisikika huku watu wakiwa wanabishana. Nilisogea karibu ili nipate kujua kama kulikuwa na nini. Ndipo macho yangu yalipomuona Amina akiwa amechalangwa na mapanga. Amina alikuwa amepigwa na mapanga pale. Macho yangu yalimuona Amina akiwa amecharangwa na mapanga. Sikutaka kabisa nijifanye namjua, japo kuna mtu aliuliza kama yule majeruhi ana ndugu pale, lakini hakuna kabisa hata mmoja aliyeweza kujitambulisha, nikiwemo mimi pia. Hakuna hata mmoja aliyeweza kujitambulisha kwamba namjua Amina. Raia wema waliweza kumbeba na kuenda naye hospitali, nami nilikuwa miongoni mwao, na sikuweza kabisa kujua ni nani aliyehusika na majeruhi ya Amina. Sikuweza kujua kabisa. Sikuweza kujua kabisa nani aliyehusika kumcharanga mapanga Amina. Sikuweza kujua kabisa. Mara ya mwisho nakumbuka aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kudanganya, na toka hapo tu baada ya siku mbili kupita ndio namuona akiwa kajeruhiwa. Tulifika naye kituo cha polisi, na baada ya kuona kwamba alikuwa mahututi, ndipo barua ya polisi ikatolewa ili akaweze kupatiwa matibabu hospitali. Tulienda naye mpaka hospitali, na baada ya kutoa barua ya polisi kule kwa madaktari, madaktari wakaomba kila mtu atawanyike na wamuache mgonjwa akipata matibabu mpaka pale ambapo ndugu zake wangejitokeza. Madaktari wakatumba tutawanyike, kila mtu alitawanyika, lakini mimi moyo wangu uliumia sana kwa jinsi nilivyokuwa namuona Amina akiwa katika hali ile. Moyo wangu uliumia sana. Moyo wangu uliumia sana kumuona Amina katika hali ile. Lakini pia Amina hakuwa na ndugu mwingine pale mjini zaidi yangu mimi na Kidema, ambaye mwanzoni alimkana kwamba mfahamu. Hakuwa na ndugu kabisa Amina. Amina hakuwa na ndugu kabisa pale mjini. Nikatoka nje ya hospitali huko nikiwa na mawazo mengi sana, hususan kwa tukio lile la nyumbani kwangu. Nikaamua kukaa chini, nikajifunika kanga yangu. Mwanga wa taa za umeme uliweza kusambaa kila mahali pale nje ya hospitali. Nilikaa tu pale nje nikiwa na tafakari. Nilikaa tu nikiwa nimekaa pale nje, nikaanza kusinzia, na baada ya kushtuka sikuamini kile ambacho niliweza kukiona. Sikuamini kabisa. Sikuamini kabisa kile ambacho niliweza kukiona. Niliweza kumuona Kidema akiwa na mwanamke, na huyo mwanamke sura yake haikuwa ngeni kabisa kwangu. Haikuwa ngeni kabisa. Nilimuona Kidema akiwa na mwanamke, lakini sura ya mwanamke yule haikuwa ngeni kabisa kwangu. Haikuwa ngeni kabisa. Kidema alikuwa amemshika yule mwanamke na akawa anaingia ndani ya hospitali.
Kwa mule ndani nilichokifanya ni kuanza kuwafuata huku nikiwa makini sana, maana nilijua Kidema ni mtu hatari sana. Na baada ya kuingia nikajibanza kwenye kona na nikaona wakiwa wanauliza kwenye mapokezi. Walianza kubishana na mhudumu wa kwenye mapokezi, na baada ya muda kupita mhudumu yule niliona akinyosha mkono upande wa kulia, na sikujua kabisa ni nini kilikuwa kinaendelea, nami ikabidi niwafuatilie kwa nyuma. Ikabidi tu niwafuatilie kwa nyuma. Nilikuwa nawafuatilia kwa nyuma mpaka pale nilipoona wanaingia kwenye wodi la wanawake. Nikawaza huenda wanaenda kumuona Amina, lakini sikuwa na uhakika kabisa juu ya hilo. Sikuwa na uhakika. Nilichokifanya ni kujifunika uso wangu ili nisitambulike vizuri. Kwa ujasiri nami niliingia kwenye ile wodi, na baada ya kuingia nikawakuta wauguzi wakiwa wanakusanya vyombo vyao, nami nikaanza kutupia macho yangu huku na kule ili nione wapi alikuwa amelazwa Amina. Nikaanza kuangaza macho. Baada ya kuhangaika sana kumtafuta, ndipo hatimaye nikamwona Kidema akiwa ametoa kitambaa chekundu na akawa anampatia mgonjwa ambaye alikuwa amelazwa kitandani. Moyo wangu ukashtuka sana kuona vile, japo sikujua kabisa madhumuni yake. Sikujua kabisa madhumuni yake. Moyo wangu ulishtuka sana, na baada ya kutoa kile kitambaa na kisha kumshikisha yule mgonjwa, mwanamke aliyekuwa naye akatoka nje, na baada tu ya muda kidogo kupita kaingia na dishi lenye rangi ya kijani. Aliingia na dishi yule mwanamke, alifika nalo pale ambapo alilazwa yule mgonjwa, na Kidema alitoa kitu kama irizi na akamwekea kifuani kwake yule mgonjwa. Pale pale yule mgonjwa alitoa sauti kubwa sana pale wodini, na kila mtu aliyekuwepo mle ndani alishtuka, nikiwemo mimi. Alitoa sauti kubwa sana yule mgonjwa, lakini cha ajabu Kidema na yule mwanamke walipotea ghafla na sikuweza kabisa kuwaona. Sikuweza kabisa kuwaona. Baada ya tukio lile, Kidema na yule mwanamke walipotea ghafla, sikuweza kabisa kuwaona. Nikajaribu kutoka nje labda ninaweza kuwaona, lakini sikuweza kabisa kuwaona. Sikuweza kabisa kuwaona. Hakika walikuja kama binadamu wa kawaida na wakatoweka kama majini. Sikuweza kushangaa sana kwa hilo, kwake Kidema ilikuwa ni kawaida sana. Sikuweza kabisa kushangaa. Baada ya Amina kuniona alianza kutoka na machozi, lakini cha ajabu zaidi kwangu mimi ni kwamba Amina hakuwa na alama zozote za majeraha. Sikuwa namuona kabisa na majeraha. Amina hakuwa na majeraha. Kama ni mtihani kwa kweli mimi nilikuwa napitia. Sikujua kabisa ni kwa nini majanga yote yale yalikuwa yananipata. Jamaa kwa maisha yangu nikajisikia vibaya sana kukutana na Kidema maishani mwangu. Nilijisikia vibaya, nilikuwa najuta kukutana na Kidema. Nilikuwa najuta kukutana na mwanaume aitwaye Kidema. Nilikuwa najuta katika maisha yangu yote. Nilikuwa najuta. Nilikuwa najuta kwa sababu tangia tu nionane naye Kidema, nilikuwa napitia mengi sana. Moyo wangu ulikuwa unauma sana mara tu nikikumbuka mateso yote aliyokuwa amenipatia, na mwisho akaamua kumuua mwanangu. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana baada ya kunitesa, baada ya kuniulia mwanangu na kuniacha peke yangu. Nilikuwa naumia sana jamani. Nilikuwa naumia. Mpaka muda ule sikuweza kujua kabisa wapi mama na mdogo wangu walipo. Jitihada zangu za kuwatafuta mwisho ziligonga miamba na nikawa nimekata tamaa kabisa kuwatafuta. Sikujua kabisa wako wapi. Nilikata tamaa kabisa kuwatafuta. Nilichoamua ni kupata mwanaume ambaye angeweza kunipenda, nami nikampa moyo wangu, naye nikamchukulia kama ndio mama yangu mzazi, nikamchukulia pia kama ndio baba yangu mzazi na ndugu yangu. Lakini cha ajabu nikampata mwanaume shetani ambaye alikuwa ni Kidema, na baada yake nikampata mwanaume mwingine Dani ambaye mpaka muda ule sikuwa na matumaini naye kabisa. Sikuwa na matumaini naye. Nilikuwa nimepitia maisha magumu sana, na yote alianzia baada ya kukutana na Kidema. Nilikuwa najuta, nilikuwa najuta. Ikiwa bado ni usiku, niliweza kumwomba Amina tutoke kwenye ile hospitali. Tuliondoka bila hata manesi kujua, kwa sababu wasingeturuhusu kabisa tutoke. Tulitoka mle ndani bila manesi kujua. Tulitokea mlango wa nyuma na kisha tukafika nje kabisa. Nikajaribu kumuuliza Amina kama aliweza kuwaona watu wawili, mwanamke pamoja na mwanaume, kwenye ile wodi akiwa amelazwa, lakini akasema kwamba kumuona mtu yoyote kabisa. Lakini zaidi aliota ndoto kama yupo makaburini akiwa na watu wawili na wanatafuta maiti. Alisema vile Amina.
Alisema wale watu hawakuweza kabisa kuwaona, lakini alikuwa anaota yuko makaburini na akaona watu wawili wakiwa wanatafuta maiti. Aliniambia vile Amina. Kwa kweli niliogopa sana, naye alizidi kuniambia kwamba ilikuwa ni ndoto ya kutisha sana, kwa sababu akiwa kwenye hiyo ndoto alimuona Julie akiwa na muonekano wa ajabu sana. Juu ilikuwa ni sura yake nzuri na chini alikuwa ni nyoka. Aliniambia vile Amina. Aliendelea kunihadithia kuhusu ndoto aliyokuwa ameota usiku ule. Kichwani mwake alikuwa ameota mapembe, ngozi ya mwili wake yote ilikuwa na muonekano wa nyoka. Akiwa kwenye ndoto akamuona Julie akiwa anamsogelea na kisha akammeza, na alipokuja kumtema alishangaa akiwa makaburini, na mbele yake aliona watu wawili, wa kiume na wa kike. Amina alizidi kunisimulia ndoto aliyokuwa ameiota. Wale watu wakamwomba afufue maiti ya binadamu aliyekuwa amezikwa pale miaka 7 nyuma iliyopita. Amina aliogopa sana, lakini akaonywa kwamba endapo atafanya hivyo basi atakuwa ameokoka katika kifo. Aliambiwa vile Amina, na hiyo ilikuwa ni ndoto alikuwa anaisimulia. Kwa uoga aliyokuwa nao Amina alishindwa kabisa kufanya vile, na ndipo mwanaume akachukua kitambaa chekundu na kumkabidhi, lakini pia alipewa ilizi, na baada ya hapo ndipo Amina kaanza kuifufua ile maiti. Alikuwa ananisimulia Amina kuhusu ndoto aliyokuwa ameiota. Kabla hatajamaliza akajikuta akitoa sauti kubwa sana, na aliposhtuka akakuta yupo hospitali, na ndio ilivyokuwa ndoto yake. Ndivyo ilivyokuwa ndoto yake. Ndoto ile ikanifanya niwaze mambo mengi sana juu ya Kidema, na sikujua kabisa ilikuwa na umuhimu gani sana kwa Amina. Sikuweza kujua kabisa. Ndoto ile ya Amina ikanifanya niwaze mambo mengi sana. Tukawa tunatembea kwa miguu, tukaamua kupanda pikipiki na tukafika sehemu ambayo palikuwa na sehemu ya kulala wageni. Tukaanza kulipia chumba kwa ajili ya kulala usiku ule, kwa sababu sikutaka kabisa kurudi tena nyumbani kwangu baada ya kufanya tukio baya sana tena la kutisha. Ndoto ya Amina ikanifanya niamini kwamba huenda Julie amekufa kweli na aliyefanya vile alikuwa ni Kidema. Ikanifanya niamini. Ikanifanya niamini vile, lakini nikatakiwa nifahamu chanzo cha yoyote kilikuwa ni nini. Na baada ya kuingia chumbani, mimi na Amina tukaamua kulala. Nikajifunika shuka langu, na wakati ule nilikuwa nawaza mengi sana juu ya hatima ya maisha yangu. Nilikuwa nawaza sana wakati ule, na ghafla nikiwa macho nikaanza kuhisi kama kuna kimvuli cha mtu kiwa kinaonekana ndani ya chumba kile. Nikaanza kuhisi kuna kivuli cha mtu kiko ndani ya chumba, lakini cha ajabu mtu mwenyewe halisi hakuweza kabisa kuonekana. Kilikuwa ni kivuli tu. Kilikuwa ni kivuli tu bila mtu. Amina muda ule alikuwa amelala, lakini kile kimvuli kilizidi kutembea tembea mle chumbani. Kile kivuli kilizidi kutembea tembea mle chumbani kikizunguka kile chumba. Niliogopa sana na kufumba macho yangu, na baada ya sekunde kadhaa nikafumbua macho yangu, na hakika sikuamini kile ambacho niliweza kukiona. Sikuweza kabisa kuamini. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 30 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 31 ndani ya Najuta Kuolewa.